Neno maridhiano ni neno ambalo limezuka kwenye masuala ya kisiasa nchini Tanzania toka kuwepo na maandamano ya Oktoba 29, 2025, ambapo pande mbalimbali zimekuwa zikitaka maridhiano huku pande zingine zikipinga hayo maridhiano. Lakini kabla sijakupeleka kwenye makala kuu kukujuza ni haswa kipi tamu na chungu ya hayo maridhiano, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe. Ni kwa muda sasa toka Tanzania imejikuta katika hali ya mpito wa kisiasa unaobeba uzito mkubwa na wa kihistoria ambao haukuwahi kutokea hivyo kabla. Matukio ya Oktoba 29, siku ya uchaguzi mkuu wa 2025, yameacha maswali mengi kuliko majibu katika vichwa vingi vya Watanzania na wanaharakati mbalimbali waishio ndani na nje ya nchi, huku zikitoa taswira na mitazamo tofauti. Lakini vifo, majeruhi na uharibifu wa mali viliibua mjadala mpana kuhusu mustakabali wa demokrasia, haki na uraia, lakini pia na mwelekeo wa kisiasa ndani ya nchi ya Tanzania. Katika mazingira hayo, neno maridhiano limeibua tena kama suluhisho lililopendekezwa na pande tofauti, lakini ikiwa na tafasiri tofauti, matarajio tofauti, lakini pia na masharti tofauti tofauti toka neno hilo liweze kuzuliwa. Lakini pia serikali inaona maridhiano kama mchakato unaohitaji utulivu na utaratibu, kwani upinzani unaonekana kama haki iliyochelewa kutendeka. Lakini pia katikati ya mitazamo hiyo miwili, Watanzania wanasalia wakijiuliza maridhiano haya ni ya nani na ni kwa ajili ya nani, lakini pia na kwa gharama gani zitakazotumika kuleta hayo maridhiano. Lakini mpenzi mtazamaji wa Mjadala TV, haya yote ni baada ya maandamano yaliyotokea 29 Oktoba 2025. Lakini yote kwa yote ni kukumbushe kwamba usisahau kusubscribe ili ukapate kujua ni maridhiano gani na ni kwa gharama gani yatafanyika ili kuweza kuleta tatuzi nchini Tanzania.